Tusichukuliepoa bwana. Na kuna choo bora na jinsi ya kunawa mikono kwa usahihi. Wataalamu wa afya wanatuambia choo bora ni kile ambacho kina sakafu ambayo inasafishika. Kitu cha pili, choo bora lazima kiwe na bomba la kutolea hewa chafu. Choo bora lazima kiwe na paa. Choo bora lazima kiwe na mlango. Choo bora lazima kiwe na maji wakati wote. Choo bora lazima kiwe na mfuniko. Hivi vitu havihitaji gharama. Kuna mtu kaniambia nusu saa, safi sana, nusu saa. Dakika 52 yuko wapi? Njoo na zawadi yako, unakunywa dakika 52? Njoo. Yaani lisali moja kasoro dakika 8.
UsichukuliePoaNyumbaNiChoo.
Choo bora ina sifa zifuatazo.
Ehe.
Hatua ya kwanza, kikiwa na simenti. Hatua ya pili, kiwe na maji. Hatua ya tatu, kiwe na mlango. Hatua ya nne, kiwe na mfuniko. Hatua ya tano, kiwe na kibuchilizi sehemu ya nje na ndani, kiwe na paa.
Sasa nataja hatua 5 za unawaji wa mikono. Hii ni kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa hiyo watoto, naomba mnielewe. Maana yake mnakosea kidogo tu, ndio maana tunakula mavi. Kwa sababu niwaambie ukweli, ukila chembe moja tu ya mavi lazima uumwe. Kwa hiyo tunasema loanisha mikono yako, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, paka sabuni. Hatua ya tatu, sugua mikono yako vizuri, tena hasa kwenye kona kona zote na hasa kwenye kucha. Hatua ya nne, suuza mikono yako kwa maji yaliyokuwa safi. Hatua ya tano tunasema pukuta namna hii mikono yako, au jisafishe kwa kitambaa kilichokuwa safi.
UsichukuliePoa bwana, nyumba ni choo, au sio?
Ndiyo.
Eh bwana, kwanza bila nyumba ikikosa choo inakuwa sio nzuri kibinafsi. Hata mgeni akija uweze kumkaribisha kwa sababu ataenda wapi? Sawa. Pia jirani yako naye mwangalie kama ana choo hapo. Nashukuru sana mjomba kwa kuja huku kutuelimisha jambo hilo. Hilo ni la muhimu sana katika Tanzania. Nyumba bila choo hujafanya kazi yoyote. Utakula, utashiba, lakini lazima uende chooni. Tujengeni sana choo jamani wananchi, sawa?
Tunashukuru sana kwa ugeni huu tulioupata kwa jioni hii ya leo. Tumejifunza mengi sana sisi wananchi wa kata ya Magomeni kwa kutokana na haya tuliojifunza hapa. Tumejifunza vitu vingi sana, tumejifunza wakina mama, wakina baba, watoto, vijana, wazee, tuwe na choo. Tutakapokuwa na choo safi, tutakifanyia mazingira kitakuwa safi, kisha tutaanza kukitumia, kwa sababu nyumba bila choo si nyumba. Na tunashukuru kwa maelekezo tuliyoyapata, kwa sababu wametuambia bidhaa zinapatikana Sabasaba. Asanteni.
Wananchi, nafikiri elimu mmeipata, si ndio? Tena kwa vitendo. Sasa utekelezaji unaanza. Sasa hivi hakuna tena kubembelezana. Tunaanza kuweka vibendera vyekundu wiki ijayo kwa wale wote wasiokuwa na vyoo. Nafikiri utekelezaji sasa hivi ndio utakaoanza.
Asante sana, asante sana afisa. Naam mheshimiwa, karibu sana.